Yes, bana, mambo vipi Mtanzania mwenzangu? Karibu. Hii ni Galaxi Media, sehemu ambapo unapata utondoti yakinifu wa kimichezo. Na hapa nipo kukujuza katika mchezo wa jana ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikipiga pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar dhidi ya Stellenbosch kutoka South Africa. Kwanza kabla ya yote, mimi nawapigia makofi Simba Sports Club. Big up sana, mmeupiga mwingi, mmecheza mpira ambao kila Mtanzania amesema swadakta wa swadakta. Kuna wale ambao labda walikuwa wanabeza Simba kapata ushindi mwembamba, hao wengine wakijaji matokeo, sijui wachezaji wana uchoyo, na akisema sijui au akafanya hiki. Hayo mimi sitaki kuyafahamu. Ninachokijua katika hatua hii ya knockout, shinda nyumbani, ugenini nenda kafanya mahesabu yako vizuri, kombe linakuja Tanzania. Viva Simba Sports Club, hongereni sana wanalonyas kwa kile ambacho mmekifanya. Ninachotaka kuzungumza hapa ni kuhusiana na mjadala wa bwana mdogo Jean Charles Ahoua, the MVP, mchezaji ambaye ana balaa sana. Watu wanamzungumza kwa mabaya kwa sababu tu amekosa ile golden chance ya jana katika dakika za jioni ambayo ingewafanya Simba Sports Club kuwa na idadi ya magoli mawili kutoka nyumbani kuelekea katika mchezo wa pili ambao utapigwa kule South Africa. Mimi nataka kukujuza Jean Charles Ahoua ni nani. Nyie ambaye mnambeza sana huyu kijana, nyie ambaye mnamzungumza kwa mabaya kutokana na nafasi ambayo ameikosa. Nataka nikupe takwimu zake ndogo tu, jinsi ya kitu ambacho amekifanya katika mashindano haya kombe la shirikisho barani Afrika, ligi kuu kafanya nini. Nikikutajia namba zake afu utaniambia unamfananisha na mchezaji gani ambaye wewe unatamba naye hapo kwako. Jean Charles Ahoua jana alimiss goli ambalo limekuwa ni mgogoro mkubwa, ama watu wengi wadau wa kimichezo, mashabiki wakiwa wakicomment katika peji ya Simba wanamuattack sana kwa kile ambacho amekifanya. Labda nikukumbushe tu, Torres amewahi kukosa goli la namna ile. Yaani Jean Charles Ahoua sasa amekopi na kupezi kile ambacho alikifanya Torres. Alimchukua tena bora ya Jean Charles Ahoua kidogo uliona alitokea mbali, lakini Torres alimzunguka De Gea, alimpiga chenga ya namna ile De Gea. Kipindi hicho yupo Manchester ya United na akakosa goli yeye. Nakumbuka ni ngome ilikunga Besela ile, ti ikarudi. Goli la namna ile tu vile vile. Lakini haujasikia pundits kutoka kule Uingereza labda wakimzungumza vibaya Fernando Torres kwa kile ambacho amekifanya. Ila Bongo Land sasa, kila kisa mtu ana followers wake 1000, ana followers sijui laki ngapi, anakwenda anachapisha kile anachokitaka kwa kumponda bwana mdogo. Mimi naweza nikasema kama unafuata football jinsi ambavyo inahitajika, miko ya football ni jambo la kawaida sana kile ambacho amekifanya Jean Charles Ahoua. Ni swala la kawaida vibaya mno. Hakuwezi kudoubt sijui ufanye nini. Labda kwa sababu shabiki una mapenzi sana na timu unaweza ukazungumza, lakini ukikeep somewhere yourself ukatulia, utagundua kwamba Jean Charles Ahoua tukio ambalo lilitokea ni tukio la kifootball. Wakina Cristiano Ronaldo anakosa magoli ya wazi, huyo Lionel Messi ambao ni A-list player wenu ambao mnawataja wanakosa magoli kama hayo. Ngoja nikupe rekodi za Jean Charles Ahoua katika kombe la shirikisho. Nafasi ambazo amezitengeneza Jean Charles Ahoua katika kombe la shirikisho, nafasi zile tunasema big chances, ni nafasi 27. Hakuna mchezaji yoyote katika kombe la shirikisho ambaye amefanya hivyo. Nafasi 27 amezitengeneza wazi. Katika hizo nafasi 27, nafasi ambazo amezitengeneza ni clear, ambazo zimetoa magoli kwa upande wa Simba Sports Club ni nafasi 4. Sijui umeelewa kwamba yeye ni mchezaji namba 2 kwa watu ambao wanaongozwa kwa kutengeneza nafasi za wazi na nafasi za mabao, nyuma ya Ibrahim Dib, yes, anaitwa Brahmin, yes, Brahmin Dib, mchezaji wa Constantine akiwa na assist 6 ambazo zimezaa mabao. Sijui umeelewa? Kwa mchezaji ambaye yuko nafasi ya pili kwa kutengeneza mabao ya, I mean kutengeneza nafasi za magoli akiwa na assist 4 nyuma ya Brahmin Dib wa Constantine, unawezaje kusema mchezaji ni mchezaji ambaye hafai? Unapata wapi nguvu ya kufanya hivyo? Labda kama una lako jambo Sheikh. Labda kama wewe ni upande wa pili, hupendi mafanikio ya Simba, hupendi mafanikio ya Jean Charles Ahoua, ndio unaweza ukasema hivyo. Lakini kwa hiki ambacho nimekizungumzia sasa hivi, anastahili pongezi bwana mdogo. Kingine, rekodi yake ambayo ameifanya kubwa, katika goli 11 ambazo Simba wamezifunga katika mashindano haya, amehusika katika magoli 5, ambapo Jean Charles Ahoua ameshinda magoli 3 na kutoa assist 2. What a kid. Mnataka nini wa Tanzania? Wana Simba, mnataka mpewe nini kutoka kwa Jean Charles Ahoua? Mimi binafsi nimefurahishwa na kiwango chake mpaka hivi sasa. Lakini Simba Sports Club katika ligi kuu ya NBC ameshinda magoli 52. Katika magoli hayo 52, Jean Charles Ahoua amehusika katika magoli 19, ambapo amefunga magoli 12, ametoa assist 7. What a performance. Mchezaji ambaye katika kombe la shirikisho Ametengeneza nafasi 27. Katika nafasi 27 za wazi, nafasi 4 zimetumika. Kwa hivyo ametoa assist za magoli 4 nyuma ya Brahim Dibi ambaye ni mchezaji wa Constantine mwenye assist 6. Mchezaji huyo huyo ambaye kunako ligi kuu kwenye ligi kuu mpaka hivi sasa katika magoli ambayo amefungwa na Simba 52, amehusika katika magoli 19, ametoa assist, amefunga magoli 12, ametoa assist 7. Unaweza kusema mchezaji huyo ni mbovu? Inakuja katika akili. Hii haihitaji uende prepo, haihitaji discussion, haihitaji lecture aje akufundishe, haihitaji tukae kikao kama watu wa michezo tuzungumze ubora wa Jean Charles Ahoua. Inahitaji akili ndogo tu ya kuvukia barabara uweze kufahamu ubora wa Jean Charles Ahoua. Mimi binafsi naweza nikasema Jean Charles Ahoua, kama ambapo unanisikia, endelea kupush. Push it every fucking day. Push. Hakikisha unafanya kilicho bora kama ambavyo unaendelea kufanya. Big up sana. Unaiheshimisha Simba ambayo inatokea Tanzania na taifa letu linapata heshima. Wana Simba msijisahau, katika nafasi ambayo ameikosa jana Jean Charles Ahoua, huyo huyo ndo ambaye amewasababishia nyinyi sasa hivi mmetanguliza mguu wa kulia kuelekea hatua ya fainali, kwa maana yeye ndo amepiga free kick ambayo imezaa bao mpaka sasa, ubao unasomeka Simba Sports katika uwanja nyumbani ameshinda goli 1, Stellenbosch 0. Mnataka nini? Nikizungumza sana kuhusu Jean Charles Ahoua na hisi mwisho wa siku nitadanganya. Mimi naondoka bana hapa studio. Sina la ziada kufikia hapo. Naitwa Rama Anani Finance, ndio kujuza hiki hapa ambacho nimeona nikujuze wewe Mtanzania ambaye unalalama sana huko mitandaoni kuhusiana na Jean Charles Ahoua. Na hii ni Galaxi Media, kipindi pendwa kabisa cha Galaxy Sports. Bye bye.